The message of this afternoon comes from the book of Isaiah, Isaiah chapter 1, Isaiah chapter 6, verse 1, Isaiah chapter 6, beginning from verse 1, and it says, "In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple." The year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne high and lifted up, and his train filled the temple. The title of our sermon this afternoon is The View of God. The View of God. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for you want to speak to us, but moreover, you want to speak personally to every one of us, to each one of us. Lord, please, may your Holy Spirit help us to comprehend the message that you want us to receive. And Lord, at the end, let every one of us confess in his or her heart that we have truly met with our God, our Creator. In Jesus' name, amen. The View of God. The book of Isaiah is written by Prophet Isaiah. And Prophet Isaiah is one of the unique prophets in the Bible. Prophet Isaiah was born in the palace. He grew up in the palace. And actually, he was the cousin of King Uzziah. So he is used into a royal family. Wewe ukisikia ikulu, mwenzako alizaliwa ikulu, amezurura hapo, amekulia hapo na nini. This was the life of Isaiah. So he is a prophet, but a wealthy prophet, a rich prophet, an educated prophet, msomi. Unajua kuna watu akisikia kwamba Petro, Yesu alichagua wanafunzi ambao walikuwa hawajaenda shule, walikuwa wavuvi, wanafikiri kwamba waandishi wote wa Biblia hawakwenda shule. God is a God who balances. He balances in his choices. When he calls people, he don't segregate. He can mix people from different backgrounds. Anaweza akachukua watu kutoka kwenye background ya wasomi, lakini anaweza pia akaita watu kutoka kwenye background ya watu wa hali ya chini. And Isaiah was one of the people whose background was very royal. Very royal. Sio loyal, royal. Kwa hiyo usiwe na mentality mbaya na Mungu, ukafikiri kwamba matajiri Mungu hawapendi. Mungu anaweza akawaita na watakuwa manabii. Watasema kwa niaba yake. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa maskini ndio Mungu anakutumia. Ukitokea kwenye familia zinazohurumiwa ndio Mungu anasikia sana maombi yako. No! We have a God who balances. And Isaiah came from this kind of background, a wealthy and educational background of this prophetic minister called Isaiah. And the name of Isaiah means what? Form 5 students. Means God saves. God saves. What is the meaning of your name? Unajua kuna watu mtakuja mkose mikopo chuoni kwa sababu ya majina. Majina tu. Jina tu. Sasa unaitwa Mashaka Madeni, ukiomba mkopo ukinyimwa nani utamlaumu? Jina lako mwenyewe linaitwa Mashaka nani? Mashaka Madeni. Nani akupe mkopo? Jina. What is the meaning of your name? By the way, I once said somewhere that your name carries 50% of your life. 50% of your life. Ukiitwa matatizo, wewe na matatizo mtakuwa mapacha. Mapacha. Mpaka kifo kitakapo watenganisha. What is your name? What is the meaning of your name? Sometimes you are supposed to change your name. Wengine mnaitana majina yale ya utani. Mtu anaitwa Mtumbadi, Mtumbadi. Kataa. Reject that name. Kataa.
The meaning of Isaiah means God saves. God saves. By the way, I'm proud of my name. Jina langu maana yake ni kwamba jina langu linamaanisha uso wa Mungu. The face of God. Na ndio maana na mwanangu nikambadilishia kidogo tu nikamuita Peniel badala ya Piniel, Peniel. Sio kwamba mimi ni mbinafsi sana. I choose the meaning of the name. Unaenda mahali tu hata bosi akiwa na furaha zake akikuona tu anakasirika. Isaiah. And now the story continues that in the year that King Uzziah died, this is Isaiah himself recording the information, recording a vision. This is a very special vision. That from this vision, we have very important lessons that will affect our lives. He saw a vision. And he records about King Uzziah because when King Uzziah died, Isaiah was grieving. Why? Because King Uzziah, they were relatives with the King Uzziah. And they say that I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. Verse 2, above him, we shall read up to verse 8 and then we shall proceed. Above him stood the seraphim, each had six wings. With two, he covered his face. This is one of the seraphims being described among many seraphims. With two, he covered his face, and with two, he covered his feet, and with two, he flew. Verse 3, and one called another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the fountains of the threshold shook, and the voice of him who called, and the house was filled with smoke. Verse 5, and I said, Woe unto me, for I am lost, and I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For my eyes have seen the King, not like King Uzziah. For my eyes have seen the King, not a human king, but the Lord of hosts. Verse 6, then flew one of the seraphim to me, having in his hand a burning coal, which he had taken with tongs from the altar, and he touched my mouth and said, Behold, this has touched your lips, your guilt is taken away, and your sin is forgiven. And I shall, verse 8, and I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, Here am I, send me. Here am I, send me. You see, this vision is a vision whereby Isaiah entered into the temple, and after he entered into the temple, you know, a temple contains many things. There are furnitures in the temple, there are altars in the temple, there are windows in the temple, there is a roof inside the temple. There are many things in the temple. There are chairs and whatever. There are many tools inside the temple. But he says that I saw only the Lord in the temple. I saw only the Lord. You see, there is an eternal God who sits upon the throne. There is an eternal God. I just want to remind you, my fellow Christian, everyone who hears this message, there is an eternal God who sits on his throne. Kuna Mungu aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Yupo, yupo. And he is visible. Anaonekana if you concentrate. Ukituliza mawazo yako, ukiwa kweli unatamani kumwona Bwana, anaonekana.
He is visible. He is there sitting on his throne. What is the meaning of the throne? The meaning of the throne is the ruling, the authority, the ruling authority. Kiti cha enzi, kiti cha mamlaka. Yupo pale Mungu amekaa. Hata kama mwanadamu akapita, hata kama mtawala wa kibinadamu akapita, there is God sitting on his throne. Hata kama mtu unayemtumainia sana akaondoka kwenye maisha yako, akapotea kwenye maisha yako, iwe ni mzazi, iwe ni sponsor wako, iwe ni ndugu yako ambaye ulikuwa unamtegemea sana, iwe ni fulani yeyote yule, na haijalishi alikuwa na impact ipi kwenye maisha yako, nataka nikwambie there is a God sitting on his throne, and his throne is there eternally. Mamlaka yake na kiti chake cha enzi kiko pale, sio kwa muda mfupi, ila kiko pale milele. Wengine wote watapita. King Uzziah shall die. King Uzziah shall die. Even Magufuli died, but God is there sitting on his throne. Presidents of this world may die. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere died, but still God is there sitting on his throne. Even when the earthly rulers die, he is there sitting on his eternal throne. Whether you are in a hard situation, it doesn't matter what situation you are in, in that kind of situation, God is there sitting on his throne. You are approaching examination form 4. Let me remind you, God is there sitting on his throne. You can face some kind of fear. The staff together with the student, all combined, we can face some kinds of fear. We cannot predict about tomorrow, but there is God sitting on his throne. Yuko pale Mungu ametulia tu, ametulia. Ametulia. Whether you are alone or whether you are together with other people, the Lord is there sitting. The Lord is there ruling on his throne. We see creatures, there are creatures that are surrounding the throne of God, creatures who are holy, creatures who surround God with all reverence. They worship God day and night in our perspective. They worship God. They praise God. These are sinless creatures. Creatures, sinless creatures. Viumbe watakatifu wasio na dhambi wanamwabudu Bwana. Maserafi hawa, maserafi. They are glorified by God himself in their creation. Mungu aliwaumba katika hali yenye utukufu mwingi malaika hawa. Sasa sisi wanadamu wa dhambi, we sinful human beings. Listen to this. To worship a sinless God is a great opportunity and a favor. We sinful human beings, to worship a sinless God, a holy God, is a great favor and opportunity. As for now, we worship. Our worship is not perfect. I want to believe that our worship is not perfect. But God accepts it as long as His Son, Jesus Christ, stands on our behalf, interceding for us in heaven, in the heavenly sanctuary. Our worship is not perfect. By the way, even our giving offerings and our returning of tithe is not perfect. But God receives our worship, not because we are perfect, but because of His Son, Jesus Christ. Unajua kuna wakati tunafikiri Mungu ana njaa sana na ibada yetu. Ngoja nikwambie, Mungu anaabudiwa na viumbe watakatifu wasio na dhambi, wasiohesabika. Sisi kumwabudu Mungu, it is an opportunity. Ni fursa kumwabudu Mungu.
Na unajua ndio maana kuna watu wengine wanarudi nyuma, hawataki kuja ibadani. Yaani wanahisi wasipokuja ibadani Mungu atapata kichaa. Mabwenini kuna watu wamedoji. Huenda hata katika staff huenda kuna watu hawaji ibadani. Wanafikiri wasipokuja ibadani Mungu ataugua, Mungu atapata pressure kwamba hawa watu wale waniabudu. Nataka nikwambie kumwabudu Mungu it is only an opportunity. It is a favor. Mungu ametupatia upendeleo wa kumwabudu. Pamoja na hali yetu ya dhambi, pamoja na kutokukamilika kwetu, Mungu ametupatia fursa ya kumwabudu. Angalia viumbe hawa wanamwabudu. Huyu kiumbe ukimdescribe anatisha, maana ana mabawa sita. Mawili Biblia inasema ya kwamba amefunika uso wake, mawili yamefunika uso wake, alafu mawili yamefunika miguu yake, mawili anayatumia kupaa. Kiingereza fulani wanasema hovering. Anaonekana anapaa lakini haondoki, yuko pale pale. Wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mkalishe msabato, mwambie leo tutasali hapa ubiri mpaka saa 12 jioni. Mwambie pastor, kwa kweli hapo umeniingiza majaribuni, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, waabudu wenzangu, kumwabudu Mungu it is an opportunity. Sura hii ya Isaya inatuonyesha ya kwamba Mungu anaabudiwa na viumbe watakatifu wasio na dhambi. Sisi kumwabudu yeye it is a favor. Ni upendeleo, ni upendeleo. Tuutumie vizuri kwa utukufu wa Bwana. One question you should ask yourself as a worshipper. What do you see when you enter the place of worship? What do you see? What do you see when you enter the church? Yes, this is our dining hall, but we normally worship in this place. And wherever God is worshipped, that place is holy. God has sanctified it. God has chosen it for Him to be worshipped. Now, what do you see when you enter the place of worship? Unaona nini? Unajua watu wakiingia ibadani wanaona vitu vingi sana. Wataangalia, wataangalia, wataangalia uimbaji. It is okay. Wataangalia fulani akija kuimba hapa wataanza kusikia, hebu sikia sauti yake. Yaani hapa amechapia, ametoka nje ya key. That is what they see. Mwimbishaji akija kuimbisha hapa, choristering, leading people into singing program, wanaanza kujudge, wanasema ameimbisha in a wrong way. Lakini yeye hatajitolea kuja kuimbisha. Lakini ana judge, ana judge, ana judge. Mwingine atakuja akiingia tu kanisani anaangalia jinsi viti vilivyopangwa na anakuwa na kichefuchefu. Sema ibada ya hovyo kabisa hii. Watu wanaabuduje namna hii? What do you see when you enter in the place of worship? What do you see? True worship. True worship shall lead worshipers to see God. Let me repeat this. True worship shall lead worshipers to see God. God himself sitting on his throne as the center of his worship. Some of you will come here and just observing their fellow worshipers, how they have decided to put on their clothes today. Utasikia fulani hajamechisha. Fulani hajamechisha. Wanafunzi hamna cha kumechisha, nyie ni uniform mwanzo mwisho. Nyie ni kukagua soksi na vitu vingine. Lakini mnaweza mkaanza kujaji watumishi. Fulani hajamechisha, kiatu chake kimeenda hivi. Kiatu kimeenda hivi. You attend worship to observe how other people have decided to appear. Fulani nywele zake ziko hivi. Fulani kiatu chake kiko hivi. Fulani suruali yake iko hivi. What do you see when you go to the place of worship? What do you see? True worship. Ikiwa unamwabudu Bwana kwa ukweli kabisa, ibada yako ikiwa ni ya kweli, Ndani ya nafsi yako. Ukija katika nyumba ya ibada, cha kwanza na kitu pekee utakachokiona ni Mungu katika kiti chake cha enzi na sio kitu kingine chochote. Any kind of worship whereby you don't see God sitting on his throne, that is a fake worship. It is a false worship. It is just the same as those people who were worshiping Baal. Haina tofauti na wale ambao walikwenda kumwabudu Baal. Ikiwa utatoka katika nyumba ya ibada hujamuona Bwana, na ikiwa hujamuona Bwana huwezi kusikia sauti ya Bwana. Hebu mgeukie jirani yako kidogo, muangalie humu, muangalie kama network zipo ama zime. Muulize unamwona nani katika ibada hii? Unamwona nani? Hana alichokujibu, achana naye. Hana alichokujibu. Naye amekuuliza kitu kile kile. Sasa muangalie jirani yako, mwambie nikikutazama ninamuona Bwana. Wewe usijali hata kama yukoje, wewe mwambie nikikutazama ninamuona Bwana. Listen now. Listen now. Ikiwa utaingia katika nyumba ya ibada alafu ukaondoka bila kumwona Bwana, hiyo ibada ni ya uongo. Ni fake worship. Ikiwa utaondoka na discussions kwamba fulani leo alichapia, fulani leo alifanya hivi, fulani leo aliimba akatoka nje ya key, fulani leo alikuwa anatembea hivi, fulani leo kiatu chake kilikuwa hakijapiga kiwi, fulani leo sijui koje, fulani leo ananuka mdomo, fulani leo alikuja akanong'oneza, hey, mwenzangu nikageuza kichwa huku, fulani leo hivi na hivi. That is a false worship. Unless you see God sitting on his throne. Hallelujah. Make sure in every worship you see God. If that kind of worship, if you have a kind of worship whereby you don't see God sitting on his throne, you don't see God ruling the heavens and the earth, remember this, that you are not worshiping. You are not worshiping. True worship shall lead worshipers into humility and obedience. True worship shall lead worshipers into humility and obedience. Ibada ya kweli itawaongoza waabuduo wote kuwa wanyenyekevu na watii. That is the result. You see, when you enter into the temple of the Lord and when you see God, the first thing you shall reflect on yourself after seeing God sitting on his throne, the first thing you shall see on yourself is how sinful you are. Is how sinful you are. You'll never see your perfection. You'll never see even your good deeds, your good acts that you have done throughout the week. You'll only see how sinful you are. And you will accept together with me that worshiping God is an opportunity and a favor. Ikiwa kweli utamwona Mungu. Unajua tunakuwa na ujeuri tu na kujiamini sana kwa sababu hatujamwona Mungu katika kiti chake cha enzi. Hatujaona Mungu akitawala, hatujaona Mungu akiwa ameketi akiongoza dunia hii. Hatujaona Mungu akiwa ameshika katika mikono yake mioyo ya wafalme. Sulemani anatuambia kwamba katika mikono ya Bwana kuna mioyo ya wafalme, na Bwana ana uwezo wa kuigeuza ile mioyo kwa namna yoyote anavyotaka, kama alivyofanya kwa Farao na kama alivyofanya kwa wafalme wengine. Ikiwa Bwana anaweza kushika mioyo ya watu wakubwa, wafalme, anashindwaje kushika moyo wa mzazi wako na kuugeuza na kuutengeneza vile anavyotaka? Ikiwa tutamwona Bwana katika kiti chake cha enzi, tutakuwa wanyenyekevu. Tutakuwa wanyenyekevu. Kiburi kitashuka. Hichi kiburi ni cha muda tu hiki. Yaani sasa hivi tu unajua unaringa sasa hivi kwa sababu una meno. Ngoja yatoke moja moja.
Hii kiburi ni cha uzima tu, hiki kinapita. Unaringa tu sasa hivi kwa sababu wazazi wana uwezo wa kulipia ada, wanakupatia pesa ya matumizi, wanakupatia zawadi mpaka unaibiwa hapa shuleni, wanakupa. Ndio maana una kiburi. Una kiburi tu sasa hivi kwa sababu una kashepu. Kashepu. Na wengine hamtaki kuvaa masweta ili shepu ionekane. And some of you come into worship place not because they want to truly worship God, but because they want to be seen how beautiful they are. Pita kwa madaha. Pita kwa madaha. Pita kwa madaha. Pita kwa madaha. And some of you, because you are just handsome. Ngoja maisha yakupige kidogo. Ukishaanza kufuta handkerchief vizuri hapa kwenye uso huu, ukafuta jasho vizuri, kiburi kitaisha. Kiburi kitaisha. Ngozi ya huku inatofautiana ya huku kwa sababu ya handkerchief, jasho. Jasho mbwembwe tu. Ikiwa kweli utamwona Mungu, kiburi kitaondoka katika jina la Yesu. Pride will shun in the name of Jesus Christ. You will be humble. Mwingine anakuwa ana kiburi kwa sababu amepata mafanikio fulani. Unajua bwana, na kadigiri bwana. Na kadigiri bwana. Nikapata kwa shida. Yaani nyie assignment hizi. And now here I'm talking to the staff. Hapa na kadigiri bwana. Yaani hizi digiri bwana, yaani chuo nilichosoma nyie hamjui. Chuo nilichosoma nyie hamjui. Nani ajue sasa ili iweje? Be humble. Be humble. Kuna watu wana degree tatu, they have nowhere to work. Watu wana PhD pale Sauti kuna bwana mmoja anafanya PhD yake, niliona kwenye BBC, anafanya usafi wa mazingira. Ndiye anayefyekea fyekea pale maua na nini na nini, lakini anamalizia PhD yake. Anamalizia PhD yake. Kwa hiyo wanafunzi, msiwe na kiburi. Be humble. When you see God sitting on his throne, this will result to humility and obedience. Now, these are two things, humility and obedience. Ukimwona Bwana utakuwa mtii. Pamoja na kuwa mnyenyekevu, but you will also be obedient. Utatii kwa sababu umemuona akiwa katika hekalu lake, akiwa ameketi pale katika hekalu lake. Kiburi kitaisha. Hizi ni mbwembwe tu rafiki zangu. Hizi ni mbwembwe tu. Hizi ni mbwembwe tu. True worship shall lead worshipers to true humility. Whenever you see people that they miss humility and they also miss obedience, that true obedience to the will of God and also to the word of God, this means in a very short explanation that they have not seen God sitting on his throne. God is calling us today to be true worshipers. The view of God. How do you view God? And where do you see God? By the way, there is a place where you can see God. You cannot see God anywhere. There is a place where you can see God. Yes, you can see God inside this temple, the place of worship. But the Bible has gone further by telling us that our bodies are the temples of the Holy Spirit in you. That's why previously I've just told you to tell your neighbor that I see God in you. Why? Because he has called us to become his temples. Mtu akikuangalia wewe anamuona nani? May God help us this afternoon. May the Holy Spirit remind us to be true worshipers and to have a clear view of God. Let us take away all our pride. Let us take away all our disobedience. Let us be ready to see God sitting on his throne, and everything, even our worship shall result into blessings.
Even our returning of tithe and our giving of offerings shall come back to us in blessings after we have encountered God on his throne. Let us recognize God. Let us have a clear reminding that he is there sitting on his throne. During the day, God is there sitting on his throne. During the night, God is there sitting on his throne. During drought seasons, God is there sitting on his throne. During rain season, God is there sitting on his throne. During the season of joy, God is there sitting on his throne. During the season of sadness and crying, God is there sitting on his throne. During the time of bankruptcy, during the time when you don't have money, there is nothing in your pocket. The time of hunger, there is nothing to eat. God is there sitting on his throne. During the time of harvest, during the time of plenty, the time of richness, God is there sitting on his throne. How many of you this afternoon are saying to God, not to me, are saying to God that, God, kindly, kindly have mercy on me, have mercy on me. Many times I have attended into church, into worship places, but I have never had an encounter of you sitting on your throne. Just try to contemplate and tell God that kindly have mercy on me from now onwards. From now onwards. Please, God, help me to have a clear vision, to have a clear view of you sitting on your throne. And God is ready to help you to see him sitting on his throne. If you are that kind of person, you can stand. As the pianist is continuing making that instrument for us, you can continue to speak with your Lord, telling him that thank you for reminding me that you are there sitting on your throne. Maybe you are facing a kind of situation that is very hard, and you have forgotten that there is God sitting on his throne. Tell him this afternoon that I have remembered that you are there sitting on your throne. Maybe you are facing a kind of fear. Maybe you are facing a kind of experience that is giving you fear. It's making you afraid of tomorrow, making you afraid of next year, making you afraid of just few hours to come. Ask God to take it away, because he is there sitting on his throne. In the cross. Be my glory ever, till my raptured soul shall find rest on the river. In the cross, in my glory The view of God. Every eyes closed and every head bowed down. Heavenly Father, we thank you so much for this afternoon. We thank you for the message, Lord. We thank you for you have spoken to our hearts. Lord, it is true that you have spoken to this congregation at large, but you have also spoken personally into everyone's heart this afternoon. Lord, we come before you confessing that many times we have come to worship, but we have missed a view of yourself, our God, sitting on your throne. And Lord, we have lived a life that, Lord, reflects to the world that we don't recognize you as our God sitting on your throne. Lord, have mercy on us. Have mercy on us. Lord, cleanse us and forgive us. And from now onwards, help us to have a view of you sitting on your throne. Oh God, we pray that every one of us, the staff together with the students, even if we have visitors in our congregation this afternoon, Lord, help us to have a view of you sitting on the throne. Lord, take away our fears. Take away our disobedience. Take away our pride. Lord, take away everything that will hinder us from seeing you. And Lord, help us to see you every time, every day, and everywhere we shall be sitting on your throne. Bless every one of us and help us to be true worshipers. In the name of our Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. May God bless you so much.